This is special for you.
Yes, mambo vipi mtu wangu, ni kushukuru sana kuwa karibu na Special for You TV. Yale ambayo tunazungumza hapo, nadhani Pastor Ezekiel ameenda tofauti na Mackenzie, Pastor Mackenzie, ambapo tuliona issue ya Shakahola ikapitika, lakini wakakuwa connected, yani amini government ikawaweka pamoja, ikasema kwamba hao watu wote wanahusika na issue ya Shakahola kwa sababu kuna link between Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie. Tukumbuke watu wengi sana walifariki dunia kule Shakahola na wengine wakapatikana wakiwa taabani kabisa, na serikali ama government ikaweza kuchukua na ikaweza kuwarudisha baadhi ya watu, na wengine wakagairi na wengine wakakasirika, mambo yakawa mengi, lakini mpaka leo Pastor Mackenzie yuko ndani. Leo tunaongea ni tarehe 22, tunazungumza haya kwamba Pastor Mackenzie bado yuko ndani, ile tarehe 22 ya mwezi Juni, kwa kifupi uweze kuelewa 2023. Yeah, isije ikatokea unaitazama hii video leo ama the other day ukapatana na date ukasema mbona ameshatoka ama ni nini. So tutazame hii video Pastor Ezekiel, je, anakwenda tofauti na Mackenzie ama anakwenda sawa na Mackenzie? Tutazame, alafu mwisho wa siku tuta comment kwenye video hii hapa. Tutazame.
Number one, unahubiri injili ya kweli, kile ambacho hujui unauliza Mungu. Number two, kufunga na kuomba is part and parcel of your life. Sio kufunga kukufa, kufunga upate nguvu, na ukishapata nguvu za Mungu unafungua, unakula.
Kuomba upate nguvu.
Part and parcel of deliverance and healing ministry.
Ndio. Sijui umeelewa hapo.
Deliverance and healing and prophetic ministry.
Funga, ukishapata nguvu za Mungu ufungue ukikula.
Kufunga na kuomba ni lazima. Hiyo sio kitu cha kuuliza leo tunafunga.
Kweli.
Then itafikia mahali ambapo your body will change. Your body will change. So hauna mwili kama wa huyu ama wa huyu. Kwa mfano mimi sina mwili wenu. Najua nikiongea hivyo na kushtua. Mimi siwezi nikakula nikaridhika. Sikuli nishibe. Ninakula nipate nguvu. Haiwezi pita sehemu fulani. Ikipita sehemu fulani, I become strong in the body and weak in spirit. And I don't want that. So ninakula, mwili wangu unapata nguvu, I become active and strong in the body, but I don't become alive in flesh. My flesh is dead so that it can receive life from the living spirit. When my flesh is alive in spirit, receives life from the spirit, hakuna ugonjwa itapenya hapa iniweke chini.
Unaelewa hapo?
Lakini ikiwa mwili wangu unategemea chakula kizuri, chochote kile kitanivamia, kitanimaliza. So my body does not acquire health from food. My health comes from the spirit.
Okay.
So I take a lot of care of my spirit. And my spirit will provide life to my body. So that is why you see me this way. Naweza nikaongea mpaka kesho asubuhi kwa sababu nilikula juzi nikakula leo asubuhi. Wewe nikikupa hii microphone utachoka saa hii, utaenda, utaanza kukunywa maji. Mimi ile maji, unaona mdomo wangu haikauki mate. Wewe nikikupa saa hizi utahema. Oh, mpendwa, nitafutie maji. Utaanza kupanua macho ni kama unakufa. Because the strength that comes from the flesh is inadequate. The strength and the power that comes from the spirit is more powerful.
But there is a transition period. You must come from the flesh and live in the spirit.
Okay.
That process is not sweet. It is very bitter and painful. Lakini ukishaingia hapo, process ya kutoka to be a spiritual man, from a spiritual man to a physical man is also very painful. So ukishatoka kuwa mtu wa mwili ukawa mtu wa roho, ishi kama Elisha hadi uzeeni, hadi kufa. Usiwahi rudi huku kwa mwili.
Okay.
Ukirudi huku kwa mwili utafanyiwa timing, because your defense system is not in your body, whatever, it's not in your blood. Kinga ya mwili wako haiko kwa damu, it is in the spirit.
Naelewa. Ni ngumu sana kuelewa. Unajua, kwa muumini wa kawaida ataona ni kitu rahisi sana, na ataona labda in spirit anamaanisha labda uhame kwenye maisha ya kawaida, uwe mhubiri, mtu wa kufunga, mtu wa kuomba. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawaelewi na naomba niiweke sawa. Maybe naweza nikawa nimeenda tofauti na kile ambacho amekizungumza, lakini ukweli nikwambie, kila binadamu ana sehemu zake mbili, dark side and light, na sehemu ya mwanga ama light side. Kwenye upande wa mwanga ndo huyu mwanadamu unayemuona, for example unanitazama mimi ambaye naishi na mwili vizuri, nakula, nafanya anything, I can do anything kwa mwili wangu ambao nimepewa. Lakini in spiritual inamaanisha ni upande wa giza, ni upande wa giza. Na ndio maana amekwambia kwamba ukishaingia kwenye upande wa spiritual ni ngumu sana kurudi kwenye upande wa kawaida, maisha ya kawaida in physical. Sijui unaelewa? Ni ngumu sana kuielewa, lakini nataka uielewe. Ni ngumu sana kurudi huku na kutoka huku kuingia huko ni ngumu sana. Kwa wale watu wa kama wanaoamini issue za madevil worshippers manini, wana understand something like that. But pia upande wa Mungu kuna upande wa roho na upande wa mwili. Sasa sijui anaiongelea vipi, sijui anaongelea upande wa roho wa Mungu ama upande wa roho wa giza, kwa sababu upande wa giza ndio maana kuna wale watu ambao unasikia ni mwili tu unatembea kule, unasikia sehemu nyingine ameshakufa ama ameshazikwa. So anytime bodi yake hii ambayo unaiona unashangaa ameanguka ghafla. Ushawahi kusikia mtu anataka kujitoa Freemason, kujitoa Illuminati, anatafuta huku na huku, tayari ameshaona kwamba siku zake za mwili wake kuishi hapa duniani umeshapita, na yeye aliuza nafsi yake kwa shetani, so that nafsi ama roho ipo kule. Kwa hiyo ile roho inachosubiri tu ni huu mwili upotee huku duniani aende kufanya kazi kule, kwa sababu roho tayari wako nayo kule. Na kule ukishamaliza kazi yao, wakiamua kukumaliza ukaishia sasa, unakufa sasa. Ukikufa hata kama si wenyewe kukumaliza, but sasa imefikia time yako ya kukufa, umeisha, nguvu zako zimeisha. Ukikufa sasa wanakuzika huku, unabaki mwili wako unatembea, lakini ushazikwa. Ni ngumu sana kumeza na ni ngumu sana kutema. Sijui utaiweka wapi. Najua ikiwa chungu alafu tamu, sijui inakuwaje. Ukiitazama ni tamu, ukiweka mdomoni ni chungu, utaitema. Na ukiitema ni ngumu sana, itakwama kwenye meno. Be careful. Anyway, Kubwa tuko tunazungumza, je, alikuwa anaenda sawa na Mackenzie ama alikuwa aendi? Kwa sababu anasema akifunga anafunga labda alifunga juzi, alikula juzi and then akakuja kula the 2 days later ama one day later, yani amefunga kama leo, kesho akuli, anakuja kula kesho kutwa, day after tomorrow ndo anakuja kula. So hiyo ndio anachomaanisha. Sasa wale waliokuwa wanaambiwa wafunge wasikule mpaka wamuone Yesu ni sawa na hapo amesema kwamba ufunge ukishapokea nguvu and then ule. Anamaanisha nini? Nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special for You TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special for You TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special for You TV, waambie wenzako Special for You TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana, heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni